Ambao unaweza ukaingia kwenye tatizo lakini ukajikuta huwezi kutoka. Unatamani kutoka, unapambana kwa mbinu mbalimbali ili utoke kwenye tatizo ulilonalo, lakini mwisho wa siku unajikuta bado huwezi kutoka. Mfano, unaweza ukawa umeingia kwenye madeni, lakini unajikuta huwezi kutoka kwenye madeni, lakini umetumia mbinu za kila namna ili utoke kwenye madeni ulionayo, lakini unajikuta mwisho wa siku unaendelea kuzama kwenye hayo madeni. Kwa nini? Kwa sababu kuna walinzi ambao wanakuchunga au wanakulinda ili usitoke kwenye hilo deni. Lakini unaweza ukawa umepata ugonjwa kwa muda mrefu, unaugua, unatamani, umeenda hospitali mbalimbali. Bwana Yesu apewe sifa. Umeenda hospitali mbalimbali, umetumia madawa mbalimbali, lakini umetumia mbinu mbalimbali ili utoke kwenye ugonjwa ulionao, lakini mwisho wa siku umejikuta umeendelea kukaa kwenye huo ugonjwa kwa sababu shetani amewapa kazi uendelee kukaa kwenye ugonjwa au kwenye shida ulionayo, ili shetani anachotamani ufike viwango umpigie magoti yeye, au ufike viwango usalimu amri kwake. Ndio maana utakuta huoni njia ya kutokea kwenye shida ulionayo, huoni njia kabisa ya kutoka kwenye tabu ulionayo, au kwenye mahangaiko, au kwenye madeni, au kwenye magonjwa, au kwenye umasikini. Ni kwa sababu wapo wanaokulinda usitoke, lakini ukiwashughulikia njia itaonekana. Sema katika jina la Yesu, sema katika jina la Yesu, walinzi wote mnaonilinda nisitoke kwenye shida yangu, nisitoke kwenye tabu niliyonayo, kwa jina la Yesu Kristo, kokote mliko na achilia moto, kokote mliko na achilia moto, moto wakamate, moto wa Roho Mtakatifu uwakamate na kuwala, maana imeandikwa, moto utawala adui zako, moto uliorao, moto wa Roho Mtakatifu na utuma kwa maadui zangu, na utuma kwa watesi wangu, na utuma kwa wote walio walinzi, kwa jina la Yesu wanaonilinda ili nikae kwenye tabu, ili niendelee kuishi kwenye tabu, ili niendelee kuishi kwenye mateso, kwa jina la Yesu Kristo, huo moto uwale, huo moto watafune, huo moto wamalize katika jina la Yesu Kristo. Na